Wanawake wake karibu ili mchunga watoto wakuwe wakubwa. Na pia nimeomba na rafiki yangu nikuje kufanya harambee hapa. Unajua makosa ni yenu pia. Ile wakati ya Gen Z maneno ilipatikana hapo, nyinyi mngejitokeza kama bishops na mtetee, mseme kanisa lazima ijengwe na harambee. Lakini sasa nyinyi mlinyamaza mkatuachia mpaka wakafunga kanisa. Lakini hivi karibuni tutarudi kwa makanisa zetu na nitakuja hapa kujenga hii kanisa vile umesema, kwa sababu unajua mimi, labda hujui Reverend, mimi ni mtu wa chini sana, nilikuwa makanga wa matatu. That's why unaona najenga kanisa, kwa sababu mimi nashukuru Mungu kila siku. So ndio unaona nafanya kanisa, si hata nafanya kwa sababu ya maneno mengine, ni kwa sababu penye nimetoka pale chini ndio inanibidi nijenge kanisani. Lakini tutarudisha hiyo harambee ya kanisa. Ya mwisho kabisa, nataka nikuambie pia Irene na mzee wako, unajua sometimes mambo kama haya yakifanyika, watu wengi wanajiuliza maswali, na hata hapa kwenu, mama wako mzazi, wewe na kila mtu umekuwa ukienda mashishi kwa manyumba za watu wengine, lakini hakuna siku unaweza fikiria itakufikia siku moja. So lazima mkae, mutie moyo na mshikane kama familia. Shika hawa watoto, shika mke za ndugu yetu, ili familia isimame na ujue hii kifo. Unajua mimi naulizanga Reverend, hii kifo hii ndio safari ya mwisho ama kuna ingine? Kwa sababu unajua wanasemanga kwanza ni leo nasikia watu wanasema Yesu atarudi tena.